Lenny Kisu pamoja na David Kisu, hawa ni watoto wa baba mmoja. Niko nao uwanjani hapa, nitazungumza nao machache baada ya mchezo huu. Lenny, sogea kidogo. Nikupongeze au nikupe pole kwa mchezo wa leo?
Ni matokeo tu, unaweza ukanipongeza, ni hivyo.
Lenny Kisu, kwenye mchezo wa leo umekosa mkwaju wa penalty, lakini hiyo sio habari kubwa sana. Ulikuwa ukipiga penalty dhidi ya kaka yako, ulimuheshimu, ulimuogopa au ni sehemu ya mchezo?
Sio kwamba nilimwogopa, ni sehemu ya mchezo. Mtu yeyote anaweza kukosa penalty. Mimi leo nimekosa mimi, imekuwa bahati yangu. Haikuwa bahati yangu, nimekosa penalty. Ila tumuombe Mungu kwa matokeo yaliyopatikana, tutasonga mbele.
Mmetoka nyuma na kusawazisha mkapata sare ya goli 1-1. Azam FC kipindi cha kwanza cheza vizuri sana. Mlienda mapumziko mkarudi na akili gani?
Tuliwaangalia wapinzani kipindi cha kwanza tukawaheshimu pia. Azam timu kubwa, inabidi waheshimu. Tumeenda vyumbani, mwalimu kawaangalia wanachezaje, kaja na programu yake, tumebadili mchezo, ndio maana umeona tumepata matokeo, japo draw inatusaidia kwa sehemu fulani.
Wewe na David ni ndugu au kuna mtu amenidanganya?
Ni ndugu? Hapana, ni tumbo moja.
Mkubwa nani?
Mkubwa ni Devi.
Unazungumziaje performance yake ya leo?
Napenda kumpongeza, akacheza vizuri, kaisaidia timu kupata pointi moja hiyo. Napenda kumpongeza, ana improve kila siku.
Ile penalty ungepiga tu hata acheze, kwa nini umepiga nje?
Mwanzoni nimesema ni bahati mbaya, mtu yote anaweza kukosa penalti. Leo imekuwa kwangu, nimekosa, tajipanga kwa mchezo mwingine.
David, pole na hongera kwa mchezo. Moja ya tukio kubwa ambalo limekuwa kivutio kwenye mchezo wa leo ni mkwaju wa penalty, mdogo wako akikaa mbele yako kutaka kufunga goli la kusawazisha. Akili yako ilikuwa inakwambia nini wakati ule?
Ni mchezo, unajua unapokuwa ground hakuna huyu ni mdogo wangu au huyu ni nani, kwa sababu kila mtu anatumikia mabosi zake. Mimi nilienda kwa ajili ya kuokoa timu yangu na nikafanikiwa, akapiga nje. Kwa hiyo tukaendelea kuongoza, lakini haikuwa yetu, ndio maana ameweza kusawazisha. Lakini ni mchezo mzuri na namsifia kwa hatua aliyofika kucheza Premier League, sio kitu kidogo. Kwa hiyo na appreciate effort yake.
Azam FC mambo sio mazuri siku za karibuni, ushindi umekuwa tabu kidogo sasa hivi.
Ni game inaweza ikawa hivyo, na ukiangalia tunajituma, lakini haiko upande wetu. Sio kwamba labda tunapenda sisi kupoteza, kwa sababu nawaambia tu mashabiki, sisi tunaumia kuliko wanavyoumia wao, maana sisi hao ndio waajiri wetu, na kila mtu anapenda amfurahishe mwajiri wake, na sisi ni career yetu. Kwa hiyo tunapofanya vibaya kama career yetu lazima tuumie. Kwa hiyo mashabiki wa Azam wasione kama sisi tunapenda situation iliyopo, sisi tunaumia zaidi yao, kwa sababu sisi ndio kazi yetu. Wao wataondoka, watafanya kazi nyingine, lakini sisi ndio kazi yetu. Kwa hiyo tunaumia nao, tunaumia nao, tupendi kinachotokea.
Ulianza ligi kwa kishindo, clean sheet kama zote zimepotea zile clean sheet sasa hivi.
Ni game kwa sababu huwezi kumaliza ligi bila kufungwa, lakini mimi pia naumia kwa nini nafungwa, lakini ni Mungu ndo anajua. Kwa hiyo siwezi force, but mimi natamani nifanye vizuri na timu yangu, na nina imani bado tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Tumepata pointi moja away, sio lengo letu, kwa sababu sisi ni timu kubwa, tunalazimika kupata ushindi, lakini ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo vitu vingine tunamwachia Mungu.
Hawa ni wanao.
Kwa watoto wangu.
Kwa kumalizia, David, kiwango cha mdogo wako Lenny unakizungumziaje? Sio tu kwa leo lakini kwa namna anavyocheza kwenye ligi.
Tangu ameanza kucheza naona anazidi kuimprove day after day, kwa sababu anapana get experience every day. Kwa hiyo ni kitu na appreciate, yani appreciate na anajua the way inavyomkubali na anajua the way ambavyo napigana ili afike mbali, kwa sababu familia yetu ndo sisi, hakuna mtu mwingine.
Okay, shukrani, kutakia kila la heri kwenye michezo inayofuata.
Asante.
Lenny, shukran na pole kwa kupoteza penalty dhidi ya kaka yako.
Shukrani pia.